Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema Mungu ambayo ametupa siku ya leo tuweze kujifunza maneno ya Mungu, na kama ambao mnafuatilia, tumekuwa na series kuhusiana na anguko la mwanadamu, na tukaangalia jinsi mwanadamu alivyoanguka, tukaangalia mwanadamu alivyoanguka, ule uwezo, ule uhusiano na Mungu ukawa umevunjika, kwa mwanadamu akawa hana uwezo tena wa kumtafuta Mungu. Sasa leo tutaangalia kuhusiana na hii kitu tunaita agano la Mungu na Ibrahim. Tunaangalia agano la Mungu na Ibrahim. Ibrahim ni mtu ambaye alikuwa anaishi katika sehemu moja inaitwa Uru wa Kaldayo, na lile eneo kwa kimsingi walikuwa hawamjui Mungu wa kweli, walikuwa wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanaabudu masanamu. Mungu akazungumza na Ibrahim akamwambia, wewe toka katika nchi, nenda katika nchi ambayo nitakwambia. Na katika kuzungumza naye Mungu akafanya ahadi, akampa Ibrahim ahadi, na kupitia hizi ahadi akatengeneza naye agano. Ndio hii tunaliita agano la Mungu na Ibrahim. Na kulikuwa kuna sababu, kwa sababu Mungu, mwanadamu alishapoteza ule uwezo wa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio akafanya initiative ya kumtafuta mwanadamu, na kupitia Ibrahim akaanzisha ule uhusiano ambaye kupitia yeye ataenda kupatikana Mwokozi. Ndio maana tukisoma katika ile Wagalatia 3:29 anasema basi kama ninyi wa Kristo mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Tunaona kupitia Ibrahim sisi ambao sio kwa asili uzao wa Ibrahim tunapata kuwa uzao wa Ibrahim na warithi wa zile ahadi ambazo Mungu alizifanya na Ibrahim. Sasa naomba tuangalie hii ahadi zilikuwa zinamaanisha nini na kwa nini Mungu alifanya agano, na ile agano lilikuwa namna gani? Agano hili lilikuwa ni la namna gani? Kwa tumesema Ibrahim alikuwa katika nchi ya Uru wa Wakaldayo, na Mungu akamtoa akamwambia toka, nenda mpaka nchi ambayo nitakwambia, ambayo ilikuwa ni Kanani. Na ahadi hizi wakati Mungu anazungumza na Ibrahim zilikuwa hazina masharti kwa upande wa mwanadamu, zilikuwa zitegemei uaminifu wa mwanadamu ili ahadi ziweze kutimia. Kwa mfano tukisoma katika Torati, labda Torati ya Musa, unaambiwa ukifanya hivi utapata hiki, ukifanya hivi utalaaniwa, ukifanya hivi utabarikiwa, ukifanya hivi utakufa, ukifanya hivi utaishi. Kwa hiyo zilikuwa ni ahadi ambazo zina masharti. Ukifanya vyema unapata hiki, usipofanya hupati. Lakini ile agano la Mungu na Ibrahim lilikuwa ni la upande wa Mungu peke yake. Mungu akamwambia nitakufanyia moja, mbili, tatu. Akamwambia kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa, kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Ina maana hakukuwa na masharti yote kwa upande wa Ibrahim kwamba Ibrahim natakiwa ufanye moja, mbili, tatu ili uzao wako ubariki mataifa. Hapana, ilikuwa ni ahadi za Mungu moja kwa moja kwa mwanadamu, mwanadamu akiwa hana masharti yoyote. Na kulikuwa kimsingi kuna ahadi tatu kuu. Kulikuwa kuna ahadi kuu tatu. Ahadi ya kwanza katika zile ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu ilikuwa ni ahadi ya uzao. Ahadi ya uzao. Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba kupitia wewe nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Ndio maana Mungu akambadilisha kutoka Abraham ambao alikuwa anaitwa mwanzoni mpaka Ibrahim, yenye maana ya baba wa mataifa mengi. Na ahadi hii ilikuwa inafanya kazi kwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano tumesema Agano la Kale limeandikwa kwa kivuli, limeandikwa kwa lugha ya picha. Ina maana kuna vitu vimeandikwa kwenye Agano la Kale, kuna lugha zimezungumzwa, lakini zina ufunuo mkubwa kwenye Agano Jipya. Alivyomwambia kwamba utakuwa baba mataifa mengi, kweli alikuwa baba wa taifa kubwa la kwanza ambao ni Israeli, lakini mataifa mengi ilikuja kupitia Kristo Yesu. Ina maana sisi ambao ni wa mataifa kwa asili tunaomwamini Yesu tunakuwa uzao wa Ibrahim kwa imani. Ndio maana tumesoma ile Wagalatia 3:29 anasema kama ninyi ni wa Kristo mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Tunaona hii ahadi Mungu amezungumza naye kwenye ile Mwanzo 12 mstari wa 2, na Mungu anasema kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kuu na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kuu, ambao tunaona ni taifa la Israeli kupitia Ibrahim. Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wale wana 12 ambao ndio wakaja kulifanya makabila 12 ya taifa hili la Israeli. Kwa kupitia Ibrahim Mungu akalifanya taifa kuu. Lakini kumbuka uzao huu ulikuwa tu sio uzao, kwa sababu Ibrahim alikuwa na watoto wengi. Alikuwa na mtoto anaitwa Ishmael, alikuwa na watoto wengine ambao waliwazaa baadaye, lakini uzao wa Ibrahim ni kwa imani. Ndio maana tunaona Ibrahim Mungu alivyozungumza na Ibrahim na akampa hizi ahadi.
Biblia inasema katika Mwanzo 15:6 kwamba Ibrahim akamwamini Mungu na jambo hilo likahesabiwa kwake kuwa ni haki. Ina maana ile agano la Ibrahim alikuwa tu na sehemu moja ya kuamini hizi ahadi kwamba Mungu amesema basi atatimiza. Alikuwa na masharti ya kutenda jambo lolote wala kufanya jambo lolote zaidi. Alichokifanya ni kulithibitisha tu pamoja na Mungu, ambaye Mungu alimwambia utachinja wanyama na damu itafanyika kama sehemu ya hili agano ili kuweza kuliweka liwe vizuri. Na tutaangalia sehemu ya damu. Damu ina sehemu gani haswa kwenye maagano ambayo Mungu alikuwa anafanya? Kwa nini tunaona kuna kuchinja chinja sana kwenye Agano Jipya? Mambo ya damu, sijui chinja mbuzi au kondoo au ndama au njiwa. Damu ilikuwa ina kazi gani haswa? Naamini ushakujifikiria hilo swala, na hisi leo tutazungumza vizuri pia kuhusiana na hilo. Lakini pia Mwanzo 17:5 anasema wala jina lako halitaitwa tena Abraham. Tunaona hapa Mungu ambapo alimbadilisha sasa jina, lakini akasema bali jina lako litakuwa Ibrahim, kwa maana nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kwa tunaona ahadi ya kwanza ilikuwa ni ahadi ya uzao, lakini ahadi ya pili ilikuwa ni ahadi ya nchi. Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba nitakupatia toka katika sehemu ambayo upo, nami nitakupeleka sehemu ambayo nitakwambia, ahadi ya nchi, ambayo utimilifu wa kwanza ulikuwa ni utimilifu wa taifa la Israeli kuingia Kanaani, ndio ulikuwa utimilifu wa sehemu ya kwanza ya hii ahadi ya Mungu kwa Ibrahim. Lakini pia hii ahadi ilikuja kutimia kupitia Yesu Kristo, ambao sisi tunaomwamini tunapata kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa ahadi ilikuwa na maana ya kimwili na ya kiroho ambayo tunaipata sisi wa mataifa kama uzao wa Ibrahim kwa imani. Usisahau hiyo, sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani, kwa sababu Ibrahim alikuwa na watoto wengi, lakini Isaka ndio alizaliwa kwa imani. Biblia inasema Ibrahimu akamwamini Mungu na jambo hilo likahesabiwa kuwa ni haki. Na ahadi ya nchi tunaipata katika Mwanzo 13:14 mpaka 15. Nitasoma hapo. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako katazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Hapa alikuwa anazungumzia kuhusu nchi ya Kanaani, na anasema nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na tukaona taifa la Israeli likaingia katika nchi ya Kanaani. Lakini ahadi ya tatu ilikuwa ni baraka, baraka kwa mataifa, kwa mataifa yote. Ahadi ya tatu ilikuwa ni Mungu akamwahidi Ibrahim kwamba atamfanya yeye kuwa baraka kwa mataifa yote, na tunaona utimilifu huu ukatokea kupitia Kristo Yesu kama uzao wa Ibrahim, na kupitia Kristo Yesu mataifa yote yanapata kubarikiwa. Tunasoma ile Mwanzo 22:18 hiyo ahadi sasa. Anasema na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watabarikiwa kwa sababu umetii sauti yangu. Lakini pia Mwanzo 12:1-3 anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitabariki wakubarikio, na yeye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika Ibrahim jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Sasa naomba tuangalie, ni sawa mwanzoni, ili agano lilikuwa ni agano la damu. Hivi kwa nini Mungu alikuwa anafanya maagano alafu kuna damu inahusika? Damu ilikuwa ina kazi gani hasa? Naomba tuangalie umuhimu wa damu katika agano la Mungu na Ibrahim. Na hapo ndipo utajua kwamba hao wachawi na waganga wote kuna vitu wamevichukua kutoka kwenye Biblia, wameviingiza katika ulimwengu wa giza na wanavitumia na vinakuwa binding, vinakuwa vinashikilia maagano yao. Na hizi ni siri ambazo wamezitoa kwenye Biblia. Hivi damu ni nini na damu ina kazi gani katika agano? Sasa naomba tuangalie kazi kadhaa za damu, kazi za damu katika maagano ambayo Mungu alikuwa anafanya na Ibrahim na watu, na Mungu alikuwa anafanya katika Biblia. Damu ilikuwa ina kazi za damu. Damu ilikuwa ina kazi gani Haswa. Naomba tuangalie kazi kadhaa hapo, naamini Mungu atatusaidia tumalize ndani ya muda. Kazi ya kwanza, damu. Damu ilikuwa ni kama ishara ya agano. Damu ilikuwa na kazi ya ni kama ishara ya agano. Damu ilikuwa ni kama ishara ya agano. Kwa mfano kwenye ile agano la Mungu na Ibrahim, Mungu akazungumza na Ibrahim katika Mwanzo 15 9 mpaka 10 na 17, akamwambia 9, akamwambia unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka katika kile kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita katikati ya vile vipande vya nyama. Tunaona Mungu sasa, ili kuthibitisha ile agano, akamwambia Ibrahimu achinje hao wanyama. Na nimesema kazi yake mojawapo ilikuwa ni kama ishara ya agano. Lakini zaidi damu ilikuwa na kazi ya usafi. Damu kama usafi. Ya pili ilikuwa ni damu kama usafi, kama ishara ya usafi. Damu ilikuwa na kazi ya usafi. Na najua mpaka sasa hivi kuna namna kama hujanielewa sasa kwenye hizi kazi za damu, naomba tuendelee alafu tutapata picha hapo. Kwa mfano anasema kwenye Waebrania 9:18 mpaka 20, anasema kwa hiyo hata lile la kwanza, anasema lile agano la Mungu alilofanya na Musa, Torati, halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sharia, alitoa damu ya ndama ya mbuzi pamoja na maji ya dufu nyekundu na hisopo, akakinyunyuzia kitabu chenyewe na watu wote, akisema hii damu ya agano iliamriwa na Mungu. Ina maana damu ilikuwa na kama ishara ya usafi. Lakini ya mwisho ambayo ndio muhimu na ambayo ndio nitaka nizungumze zaidi hapa, damu ilikuwa ni ishara ya uhai. Damu kama uhai. Uhai. Na mtu wa Mungu natamani sana unielewe hapo. Damu ilikuwa ni ishara ya uhai. Kwa mfano tukisoma katika ile Mambo ya Walawi 17:11, Biblia inasema kwamba kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Uhai wa mwili u katika hiyo damu. Biblia inasema kwamba uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Damu ina uhai ndani yake. Naomba upate hii picha. Damu ina uhai ndani yake. Biblia inasema kwa mfano, unakuja katika Mwanzo, mwanzoni kabisa pale ambapo Kaini akamuua Habili, Biblia inasema kwamba damu ya Mungu akawa anamwambia Kaini kwamba damu ya ndugu yako inanililia. Damu ya ndugu yako inanililia. Na unakuja Biblia inasema kwamba damu ya Yesu inanena mema. Damu inanenaje? Kwa sababu damu ina uhai, na damu pia ndiyo ambao ina nafsi ndani yake. Nafsi ipo katika damu na nafsi ndiyo yenye uhai. Biblia inasema Mungu akampulizia Adamu pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na maana uhai upo katika damu na nafsi ndiyo ina uhai. Na maana nafsi pia ipo katika damu. Tutathibitisha hilo siku nyingine, lakini Biblia inasema kwamba uhai wa mwili u katika hiyo damu. Sasa damu ina kazi gani kwenye agano? Ina maana kama damu ina uhai ndani yake, ina maana agano lolote ambalo Mungu anafanya na mwanadamu linapohusisha damu, ina maana ile agano linakuwa liko hai. Hata kama mtu ambaye Mungu amefanya naye agano, kama hapa Mungu alikuwa amefanya agano na Ibrahim, lakini kwa sababu damu ilihusika, ina maana ile agano la Mungu na Ibrahim linakuwa lina uhai hata kama Ibrahim alipoondoka. Na maana unaona Ibrahim amekufa, lakini bado Mungu akaendelea kulithibitisha agano lake kupitia Isaka. Isaka akaondoka, bado Mungu akaendelea kulithibitisha agano lake kupitia Yakobo. Yakobo akaondoka, bado Mungu akaendelea kulishikilia agano lake kupitia taifa la Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alifanya agano hili na Ibrahim, akafanya damu ilihusika, damu ilimwagika, na maana damu ikaweka ile agano, agano likawa hai. Ndio maana tunakuta hata kwenye wazee wa mila na asili na utamaduni wanakuja wanafanya maagano ya damu, na shetani pia analibind ile agano kupitia ile damu iliyofanyika. Ndio maana unakuta kuna watu hapo kwenye vifungo, lakini vile vifungo vilifanywa na mababu na mababu, lakini walihusisha damu, aidha kwa kuchinja ama kwa damu za watu, na lile agano ambalo walifanya na wale mashetani likawa bado liko hai baada ya vizazi hata vizazi hata vizazi. Unakuta upo kwenye kifungo, lakini kwa sababu kuna maagano yalifanyika nyuma ambayo yanahusisha damu, Yale maagano yanakufunga kwa sababu damu ina uhai ndani yake. Na maana maagano aliyofanya miaka mingi nyuma yanakuwa yana uhai. Lakini tukaona ile agano si zaidi ya damu za wanyama ambazo tunaona zina uhai wa muda, likaja kuthibitishwa zaidi na kupitia damu ya Yesu msalabani. Ndio maana sasa tunaingia kwenye agano jipya na kupitia damu ya Yesu ambayo tumesema sasa hivi tupo kwenye agano ambalo ni bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi kupitia damu ya Yesu. Ina maana hata kama una maagano ambayo yalifanyika kwa mababu na mababu, as long as uko ndani ya Kristo, yale maagano hayana nguvu, kwa sababu damu iliyofanyika, uhai uliohusishwa pale ni kiwango cha chini kabisa, ambao ni wa muda, uhai wa wanyama, uhai wa mbuzi, uhai wa njiwa, ama uhai wa mwanadamu. Damu ya Yesu iko juu ya vyote, na ukiwa ndani ya Yesu unaweza kuvunja maagano yote ambayo yalifanywa na wazee na mababu na mababu. Naomba tumalizie kitu kimoja kuhusiana na ile agano na maana gani haswa katika mpango wa mzima wa wokovu. Na tushasema kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani. Yote ambaye muamini Yesu, kama muamini Yesu, basi ni uzao wa Ibrahim kwa imani. Na kwa sababu Mungu, Biblia inasema katika Mwanzo 15:6, Ibrahimu akamwamini Mungu naye hilo jambo likahesabiwa kwake kuwa ni haki. Kwa hiyo kupitia ile agano la Mungu na Ibrahim tumeshaona kwamba ndio ambapo taifa la Israeli lilifanyika. Taifa la Israeli, msingi wa uwepo taifa la Israeli ni kupitia agano hili la Mungu ambao walifanya na Ibrahim. Na ya pili ni kwamba ile agano ndio msingi wa wokovu kwa imani. Tunaona ile agano lilikuwa lilifanyika miaka 430 kabla ya Torati. Ile agano lilifanyika miaka 430 kabla ya Mungu kuleta Musa kupewa Torati. Na ukisoma katika ile Galatia anasema agano ambalo limefanywa miaka 430 baada ya agano la Mungu na Ibrahim aliwezi kuzitengua hizi ahadi ambazo Mungu tayari alishazungumza na Ibrahim. Na maana hizi ahadi za Mungu za Ibrahim tunakuja kuzitimiza kupitia Kristo Yesu, ambazo hizi ahadi kumbuka zilikuwa kwa imani unapokea. Hivyo hivyo ndani ya Kristo unapokea ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo kwa imani, ni kwa kumwamini Yesu, sio kwa matendo yako, ila ni kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini pia agano hili lilikuwa ni msingi wa kuja kwa Mwokozi kupitia uzao wa Ibrahim. Kristo Yesu alikuja kupitia uzao wa Ibrahim. Ndio maana ukiangalia zile genealogy kutokea kuanzia za Mariamu mpaka kuja kwenye Adam na kuanzia za Yusufu mpaka kuja kwenye Adam, zote tunaona zinahusisha uzao wa Ibrahim kwa imani ambao ulikuwa ni kwa Isaka, ambao akamzaa Yakobo, ambao ndio akafanyika taifa la Israeli. Na maana kupitia ahadi hizi ambazo Mungu alifanya na Ibrahim zilikuja kutimizwa na Yesu Kristo msalabani. Alipokufa msalabani ndio akawa utimilifu rasmi wa agano hili ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu. Lakini tunajifunza kitu cha muhimu sana katika ile agano ambalo Mungu amefanya na Ibrahim. Tunajifunza kwamba Mungu anapoahidi jambo, anapokuahidi neno, Mungu lazima alitimize. Hata kama unaona ninachelewa, hata kama unaona ninachukua muda mrefu, lakini Mungu lazima alitimize agano ambalo amefanya na wewe. Ahadi ambazo Mungu amekupa lazima azitimize. Tunaona agano la Ibrahim lilitumia miaka takriban 2000 kutoka Adam mpaka Yesu, lakini likatimia kama alivyosema. Pamoja na kwamba wana wa Israeli walimwasi Mungu wakati fulani, wakavunja maagano yake wakati fulani, wakamkataa wakati fulani, lakini bado Mungu akaendelea kuwa mwaminifu katika ahadi zake, kwa sababu neno lake ni kweli na amina, na yeye hutimiza ahadi zote anazo kuahidi na atakazo kuahidi na alizokuahidi kupitia Kristo Yesu. Angalia ni vitu gani umeahidiwa kupitia Yesu Kristo. Naamini kwamba upande wa Mungu yeye hana shida yoyote na atatimiza yote ambayo amefanya. Mungu akubariki sana. Leo tumekuwa na hii somo fupi kuhusiana na agano la Mungu na Ibrahim. Naamini umepata picha fulani. Na kwa nini tunasema sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani? Ni kwa sababu kupitia Kristo Yesu ambaye ndio mtimilifu wa ile agano la Mungu na Ibrahim kwa ukamilifu, tunapata hizi ahadi zote ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba sisi ni baraka, Sisi tumebarikiwa, sisi tumepata yote. Ndio maana unakuja katika ile Efeso 1:3 unasema atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mungu akubariki sana. Mimi nimebarikiwa sana. Tutaonana siku nyingine katika masomo mengine. Mungu akubariki na kupenda sana sana. Amen.